Ulifika kwenye chuo cha mainjinia ukakuta wasikiza madude ya kina Chino, wakasema da,
Ndio wasomi wamefikia huko.
Wasomi hai.
Tena sio wasomi wa sanaa au chuo cha sanaa au chuo cha engineer.
Mainjinia.
Mainjinia mmefikia huku.
Ile ilikuwa ni nini? Kwa sababu unajua baada ya kuona vile nikianza kuangalia comment, ah bro, mbona hate watu wasipate hela, watu wasisikize midundo, mbona ya maisha. Ile ilikuwa ni kitu gani na wanapaswa kufanya nini kama engineers mfano?
Mimi nachoamini mainjinia ni watu makini sana. Labda kwa sababu nishasema kwa kizazi hiki watu hawataki kufikirishwa au kufikiria sana. Kwa hiyo pia hata usishangae makontrakta wa Kichina wakiwa wengi alafu na sisi watu weusi tukiwa ni saidi ya fundi, kwa sababu wao maengineer ndio wao wanakuwa created na hizo nyimbo za hivi. Ndio maana sisi Wenyewe anakuwa saidi ya fundi afu engineer anakuwa mtu ambaye ni mgeni.
Saidi ya fundi.
Nafikiri sidhani kwa umakini wa watu wa hivyo tunaweza tukawaamini maengineer wa hivyo wakatusimamia hata miradi yetu. Maengineer wanasema wao ni wao. Nyie sio maengineer, nyie ni wauni. Umeshanielewa? Kwa hiyo sio kwamba una hate. Ngoja nikwambie kitu.
No.
Usiweke viatu kwenye friji. Yaani hata kama friji ni bovu iliharibika mwaka 2000. Usiweke viatu kwenye friji. Yaani usiligeuze kuwa kabati. Bado lile kwa muonekano wake Kwa hiyo wanapotokea watu wakiangalia, wa jamaa wapo ustaarabu wao ukoje, wanaweka viatu kwenye friji, alafu baadaye wewe ndio utaka utaelezea, lakini ile friji halitumiki bovu.
lile ni friji. Hiyo ni baadaye.
Baadaye, lakini sisi tunachokiona mara ya kwanza kabisa tunajua kabisa hii sasa wewe umeweka viatu kwenye friji.
First impression.
Sasa kuweka viatu kwenye friji ni kama kukuta kabisa hii shughuli labda inatakiwa kuna maprofesa pale, kuna manini, watu wataka wasikie sanaa, mtu anaonekana okay. Hata huyu waziri aliyekuwa pale alikuwa anasimamia hilo swala, waziri wa starehe na nini pale kwenye serikali ya wanafunzi, naye kidogo anaonekana Ameburudisha kuanzia wanafunzi mpaka uongozi wa chuo, anaonekana na yeye mjanja.
Wauni.
Haya, sasa wewe unaenda kuburudisha wauni tupu. Yaani show ikianza msanii aliyeletwa ndio mkuu sasa, basi nyie endeleeni tu vijana.
Umeichukuliaje hii kauli ya mwenetu kujulikana kama Nikki Mbishi kusema kwamba alishangaa sana kusikia ama kuona wanafunzi wa chuo cha engineering wakisikiliza ngoma za Chino, Chino Wanaman, Chinno Kidd? Hapa bwana alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha Clouds FM kule Tanzania, na akawa amesema kwamba mara nyingi anaamini kabisa kwamba maengineer ni watu ambao wapo makini sana, watu ambao wanahitaji environment ya kufikiria sana. Sasa kwake yeye alikuwa anashangaa kuta mainjinia, yani wanafunzi ambao wanasomea masuala ya engineering wamekaa wanasikiliza ngoma za Chino, na kwake akasema kwamba wananchi wengi ama watu wengi sana siku hizi hawapendi kufikirishwa sana, yani hawapendi vitu ambavyo viko complicated, vitu ambavyo viko complex. Sasa kwake yeye anahisi kabisa kwamba kwa wanafunzi ambao wanafanya course ngumu kama engineering wanahitaji kwenda kusikiliza vitu ambavyo vinawafanya wafikirie in deep, yani wanafanya wakuwe na that critical thinking. Lakini kwake anahisi kwamba kwenda kusikiliza ngoma za Chino, ngoma za mapiano, ngoma ambazo ni laini, ngoma ambazo hazihitaji kufikiria, kwake aliona sio sawa. Sasa mimi nakuuliza, wewe unahisi kwamba anachokisema Nikki Mbishi ama kwa hiki ambacho ametoka kukisema na sababu ambazo amezitoa japokuwa hajanyooka kabisa, wewe unahisi kwamba yupo sahihi kwa hiki ambacho amekisema? Wanafunzi ambao wanafanya kozi ngumu kama engineering na vitu kama hivyo wanahitaji kusikiliza mziki wa aina gani, na ni makosa kwao kwenda kusikiliza vitu ambavyo ni laini kama ngoma za Chino ama wabaki kusikiliza ngumi nyeusi, magoma ya watu kama Nikki Mbishi tu? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.